Muda kwa muda watu wanafanya tu biashara kwa barabara, kuna nyanya kwa barabara. Na kama askofu pia natuma rambirambi zangu kwa familia ambazo ziliathirika kule Kaburengu, ambao walipoteza wapendwa wao, na kwa wagonjwa ambao wako hospitalini tunawaombea nafuu ya haraka, na kama kanisa we are praying for them for quick recovery. Ninatoa wito kwamba kama serikali ijaribu kuweka masoko yetu iwe salama. Wamama na watoto wana cross tu kwa barabara anyhow. Hizi soko ambazo zinafanya biashara Mayanja, Chwele, hata ukienda Kamukuywa unapata tu nyanya ziko kwa barabara along the way. Ni wakati mwafaka ambao serikali yetu ya county government kupitia wizara ambayo inahusika na revenue na ushuru kwamba wakae na wanabiashara hawa ili waweze kuwashauri. Baada tu ya kupata shilingi 50 ambao unakimbia kwa hilo gari, uzima wako umeuacha wapi? Na uzima wako umeuweka namna gani? Kwa sababu unaweza kukimbia unataka shilingi 50 na baadaye ukapoteza maisha yako. Kwa hivyo tunauliza serikali kwamba ishauri wanabiashara wetu wasipatikane na janga hili ambalo wenzetu wamepatwa nalo kule Kaburengu.